Bodi ya Utalii nchini imemtangaza mwanamitandao ya kijamii maarufu zaidi duniani kote Nicholas Reynaldi maarufu kama Bongo Zozo kuwa balozi wa hiari wa kutangaza vivutio vya utalii nchini, hususan vivutio vya nyanda za juu kusini mwa Tanzania.
Tell me, which is the mountain in Tanzania?
Kilimanjaro.
Yeah, Kilimanjaro. Well
Tumekuja hapa kuwajulisha Watanzania kwamba kuanzia kesho hadi tarehe 24 tuna farm trip ya Bongo Zozo na Watanzania wote kutembelea vivutio wa nyanda za juu kusini. Bongo Zozo yupo na sisi kuendelea kuisemea Tanzania kwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliendelea kuitangaza Tanzania kupitia Tanzania The Royal Tour, na sisi tumeendelea kuunga juhudi zake katika kuitangaza Tanzania na vivutio vyake.
Na je, ni yapi manufaa ya ubalozi huo kwa nchi hususan katika sekta ya utalii? Bongo Zozo anaeleza pia jinsi atakavyoifanya kazi hiyo.
Mimi nitaendelea kutangaza Tanzania, kuzunguka dunia, kuonyesha, kupeperusha bendera kupitia mradi wa riadha. Sasa hivi nina mradi wa riadha ambao mpango wangu ni kupeleka wanariadha nje kwenye mashindano. Ile itafanya itangaze Tanzania, kupeperusha bendera sana.
Hafla hiyo ya kumtangaza Bongo Zozo kuwa balozi wa hiari wa utalii imeshuhudiwa na waziri mwenye dhamana ya maliasili na utalii Mohamed Mchengerwa, na hapa anatoa maelekezo kwa bodi ya kuhakikisha wanakamilisha mahitaji ya balozi Bongo Zozo ili kurahisisha utendaji wa kazi hiyo.
Choomba mumsikilize kwa makini yale mambo yake anayotaka, yale mtakayoweza kuexecute nyie yafanyieni kazi. Huyu ni balozi wetu wa utalii, katika mabalozi ambao tumewaridhia, yeye ni balozi wa utalii, na tutafanya review ya mabalozi wengine. Tutakuwa very aggressive na hatutapoteza fursa hata moja.
Bongo Zozo ni raia wa Uingereza ambaye ameoa na kuishi Tanzania kwa muda mrefu na amekuwa akipeperusha bendera ya Tanzania mara nyingi zaidi katika sekta ya michezo, lakini mara hii amegeukia katika sekta ya utalii. Swali ni je, atakuja na jambo gani la kipekee litakalosaidia na kufikisha adhima ya serikali kufikisha watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025? Apollo Benjamin, Daily News Digital, Arusha.